Yes.
Vipi kuhusu tozo? Naona bado kuna changamoto.
Awali mimi nilishasema kwamba Watanzania wote tuna jukumu hilo, lakini tozo hizi ni kubwa. Kama tozo hizi ni kubwa, zingepunguzwa, hata mtu wa chini naye angefanyaje? Angeweza kukubaliana nazo. Kwa hiyo mimi nadhani kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, nadhani sasa ufike wakati kwamba tuhakikishe kwamba hizi tozo zimepunguzwa. Kwa mfano, kuna hizi tozo za mabenki hizi, ukiweka benki ukitoa nini, zile nadhani zilikuwa hazina msingi, zingetolewa tu. Mimi maoni yangu nayatoa, zingetolewa tu. Lakini hizi tozo zingine zingepunguzwa hizi, ili kila mmoja aweze kukizi, hata anapokatwa anakuwa hana uchungu zaidi. Lakini hizi tozo zingine za mabenki, mtu kaweka hela yake benki anakatwa, mtu akitoa anakatwa, zile kidogo nadhani zirekebishwe nadhani. Lakini tozo zingine ambazo nadhani zirekebishwe ni hizi tozo ambazo za katika masimu yetu haya, unakatwa ukiweka unakatwa, ni vurugu. Kwa hiyo nikasema kwamba hivi wangetengeneza utaratibu mzuri, hizi kelele zote zitakufa. Na nadhani wamezungumza kwamba wanaenda tena kukaa kikao kupitia wapi wamekosea, wapi wamepatia. Wakirudi nadhani watakuja na tozo ambazo hazitamuumiza Mtanzania, lakini tozo itabaki pale pale, tozo itabaki pale pale, lakini hazitamuumiza Mtanzania. Lazima wafanye kitu ambacho hata mimi maskini naweza kusema kwamba wacha hiki nimekatwa kwa manufaa ya taifa langu. Lakini kikubwa kuwe na jukumu ndani ya miaka miwili Watanzania watataka kujua tozo zao zinaenda wapi. Lazima kuwe na arrangement nzuri ya kutaka kujua tozo zao zinaenda wapi. Kwa hiyo mimi nasema hili jambo la tozo tuachie wakubwa hao. Tuachie wakubwa hao, wameshajua jinsi gani wanaweza kuliweka sawa, tuwaachie waliweke sawa ili kila Mtanzania asiumie sana kutokana na hali ya kimaisha ilivyo. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba warudi wakae, wajue wapi wamekosea, wajue wanarudiji tena kwa Watanzania ili tozo iendelee, lakini isiwe tozo makato ya kumuumiza Mtanzania, iwe tozo yenye tija kwa taifa, lakini Mtanzania naye anakuwa amechangia pato lake kwa ajili ya kujenga mashule, kwa ajili ya kujenga hospitali, lakini isimuumize Mtanzania. Lile la mabenki lile mimi I don't care sana. Lakini hizi tozo zingine wazipunguze ziwe ndogo ili kila mmoja ajione ana nafasi katika kuchangia nchi yake.
Na unamshauri nini Dimpoz?
Ushauri wangu kwa Dimpoz, kila binadamu ana historia yake.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu. Au tufanye kesho.
Mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He? Inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pap, urahisi wa maisha.